Tumewahi sikia mataifa yenye uwezo mkubwa wa kimatibabu na wagonjwa toka pande tofauti za dunia wakakimbilia huko kuponywa. Tena hata watu wa yale mataifa yenye kusifika kwa uchumi mkubwa duniani wakazishi falsafa za mataifa hayo kupambana na maradhi mbalimbali ikiwemo afya ya akili. Hatukuthubutu kuwaza zaidi ya tulichokiona. Tukasema wale wamebarikiwa elimu ya tiba, ila tukawashangaa wakiabudu nyoka, tukawashangaa wakiabudu ng'ombe na wanyama wengine, tukasema hawana akili timamu. Tumewahi shuhudia mahospitali yakitumia alama ya nyoka na fimbo kama kiashiria cha uponyaji. Kwa kuwa tumesoma vitu vingi, tukasema ile ni alama ya Asclepius, baba matibabu aliyetumia nyoka kuponya. Pamoja na kulijua hilo, ila hatukuweza kutumia nyoka kutibu. Tukashindwa kujiuliza imekuwaje baba huyo wa matibabu aliyeishi kipindi dunia haijakuwa kiteknolojia aheshimike na akumbukwe hadi hivi leo. Kwa kuwa tuna imani, tukasema hata Musa alitumia nyoka, wale wagonjwa waliomtazama wakapona. Tukachukulia poa, kwani kwenye maandiko tumeyasoma mambo mengi ya ajabu. Hatukujiuliza kwa nini nyoka tulizokutana nazo zikaishia kutudhuru. Hatukujiuliza zaidi wakati Warusi walipotanguliza paka mweusi pindi wanahamisha makazi yao kuishi kwenye nyumba nyingine, kwa sababu tulisoma na kujua paka hao hufukuza nishati na nguvu za kichawi. Hatukutafiti zaidi. Tulipojaribu paka zetu haikuwezekana. Bado hatukujiuliza kwa nini paka zetu zinaishia fukuza panya na kusumbua nyumba za majirani kwa kukimbiza hadi vifaranga. Tena paka wengine wanasababisha bibi fulani aisiwe mchawi, kumbe hana kabisa mambo hayo. Tuliiga kufuga mbwa mweusi kwa kuwa tulioambiwa alikuwa akiongoza wasafiri waliopotea kupata njia. Tukasahau mtu wa nuru na mfungua macho watu kuona ni nani. Hatukukosea kuamini kuwa mbwa mweusi ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu, lakini pia hatukujua alikuwa akitokea katika makanisa ya Katoliki kule Italy na Ufaransa, alitokea Mexico, kusini mashariki mwa Boston, Argentina hadi kwenye visiwa vya Mississippi kudai deni kwa waliofanya maagano alikuwa ni nani. Mwanamuziki nguli wa blues Robert Johnson alikiri kufanya maagano na shetani akapewa kipaji na umaarufu. Katika siku zake za mwisho alipagawa na kutoa siri alichokifanya akijua anaweza kusaidiwa. Kwa kuwa hakuwa na mtaalamu kama Maalim Shafii the Don anayeweza vunja mikataba kama hiyo, Robert Johnson hakupata msaada. Siku ya kifo chake alipiga yowe kukimbizwa na mbwa mweusi. Basi nikujuze kuwa shetani hutumia umbile hilo kufanya kazi zake. Ndugu zangu, si kila unachokiona kipo kama kinavyoonekana. Si kila binadamu ni binadamu. Wanaojua huamua kuishi vizuri na watu. Si kila mnyama ni mnyama. Nakumbuka kisa cha Masai alipata ajali akapiga yowe kumlilia nyoka wake asipigwe na watu wanaotaka kumsaidia. Watu wakashangaa, lakini Masai alijua endapo nyoka huyo akifa basi na yeye hawezi kuishi. Kama umenisikiliza vyema tangu mwanzoni, utakuwa umeshapata picha ya mada leo. Funzo la darasa la leo limethibitishwa na Sunna, yani mafunzo ya Mtume Muhammad. Katika darasa la leo utakwenda kupata maarifa yatakayokusaidia uwe na nusu uwezo wa kumtambua jini akijidhihirisha kwa umbo lake jingine. Leo tunakwenda kuongelea maumbo ya majini na maarifa haya yatakusaidia uweze kuyatumia. Awali ya yote, napenda kukusihi usipitwe na nakala za vitabu vilivyoandikwa na Maalim Shafii the Don na kubadili maisha ya watu wengi sana. Vitabu kama Tiba Asili, Mbinu za Mafanikio na kitabu chenye nguvu za majini na mizimu, kitabu kiitwacho Kitabu Cheusi, kitabu kitakachokuwezesha kupata utajiri. Kuwasiliana na Maalim, mpigie au mtumie ujumbe kupitia nambari ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007 575 au mfollow katika ukurasa wake wa Instagram anatumia don_Shafineyz. Pia usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili usipitwe na maarifa ya siri za ulimwengu. Toka mwanzo hadi mwisho wa makala hii utakuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Karibu. Wapo wanaojiuliza, unatuelezaje maumbile ya majini kama hayaonekani? Wewe umewahi kuwaona? Neno visivyoonekana ni neno kubwa linalojumuisha mambo mengi sana.
Kuamini kisichoonekana ndicho kinachomtenganisha mtu aaminie uwepo wa Mungu na malaika na yule asiyeamini kabisa. Vitabu vya kidini vimetuambia vitu vingi ambavyo kwa macho ya kibinadamu hatuwezi kuviona. Kwa Muislamu yeyote wa kweli ni lazima aiamini Qur'an tukufu. Katika Qur'ani kuna Suratu Jinn, the chapter of the Jinn. Sura hiyo imetujuza mambo mengi ambayo mengine leo tunagawana na mengine yakitoka katika hadithi na sunna. Katika imani ya Kikristo tulisikia vikitajwa viumbe visivyoonekana kwa majina mengi, lakini neno hilo visivyoonekana Kiarabu tunaita jinn. Kama neno kijusi kilicho ndani ya tumbo la mwanamke kilivyoitwa janin, basi twende pamoja. Wakiwa wameumbwa kwa samum kama vitabu vya kidini vinavyotuambia, vikimaanisha moto usio na moshi, the smokeless fire. Ibilisi na jini wanaofanana na binadamu kwa maana ya kuwa na uhuru wa maisha ya kuishi na matendo ya kutenda, yani kuchagua mema au mabaya. Sio majini wote ni mashetani, na katika tamaduni ya Kiislamu wengi wamekuwa marafiki na wasaidizi katika maisha ya binadamu. Baadhi ya majini wana uwezo wa kuingia kwenye maisha ya binadamu na kuwashawishi kufanya maamuzi. Wakati unaodhani unawaza, kumbe unamsikiliza jini kichwani mwako. Amira El Zain, mwandishi wa Islam, Arabs and Intelligent World of Jinn, alielezea kuwa hapo zamani huko Uarabuni, kabla ya ujio wa dini ya Kiislamu, jamii ya Waarabu ilikuwa ikiabudu majini. Naomba nikukumbushe kuwa walikuwa kama sisi, walikuwa wakiamini wasichokiona, lakini tofauti na sisi walikuwa wakiabudu viumbe visivyotakiwa kuabudiwa. Historia hii ni ndefu na pana, tutaiacha kwa ajili ya siku nyingine. Lakini si Waarabuni peke yao waliofanya majini kuwa miungu yao, bali mataifa mengi duniani ambayo mengine yanafanya ibada hizo hadi hivi leo. Ndio maana walikuwa na miungu wengi kama madaktari wa zamu. Utasikia huyu mungu wa hichi, mara huyu mungu wa kile. Na watu hawa walitumia mambo ambayo Mungu amewaumbia majini kwa kuyajengea masanamu kama ishara ya heshima na utukufu wa kiungu. Naamini utakuwa umeelewa kwa kumbe jini anaweza kuwa na umbile la kibinadamu au mnyama kama tulivyoelezewa katika visa mbalimbali kuhusu shetani kujibadili maumbile atakavyo. Alikuwa nyoka akamraghai Adamu na Hawa. Hapo zamani katika zama za Mtume Muhammad kulikuwa na mtu mmoja aitwaye Abu Huraira. Aliachwa na Mtume Muhammad kulinda zaka katika kipindi cha Ramadhan. Akatokea mtu mmoja alikuwa akichukua chakula bila ruhusa, yaani kama mwizi. Abu Huraira akamuona na kumwambia kuwa atampeleka kumshtaki kwa Mtume wa Mungu. Lakini mtu yule akalalamika kwa unyonge na kusema kuwa alikuwa akitegemewa na familia yake na kuwa na uwezo wa kuitunza. Basi Abu Huraira akamwonea huruma kwa kuwa ni kweli alionekana mwenye hali duni. Akamwacha kwa ahadi ya kutokurudi tena. Lakini yule bwana akaendelea kurudi siku ya pili, siku ya tatu. Abu Huraira akasema, sasa leo nakupeleka kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Uliniahidi hurudi, lakini bado unaendelea kurudi na kuchukua chakula. Basi yule bwana akamwambia, nakuomba uniache niende, nami kwa kukulipa fadhila nitakufundisha kitu ambacho ukikijua Mungu atakusaidia. Abu Huraira kwa shauku akauliza ni kitu gani? Na huyo bwana akasema, ukienda kulala soma Ayat Kursi, nawe utapata ulinzi wa Mwenyezi Mungu na kutokuwa na shetani yoyote atakayekusogelea hadi asubuhi. Basi siku hiyo bwana huyo akamsomea Abu Huraira sura yote ya Ayatul Kursi, na alipoachiwa akaondoka zake. Asubuhi ya siku iliyofuata Abu Huraira akamfuata Mtume Muhammad na kumweleza mkasa mzima. Basi Mtume Muhammad akamjibu, alichokwambia ni cha kweli, lakini mtu aliyekwambia ni muongo. Akamuuliza, je, unajua kwa mfululizo wa siku tatu ulikuwa ukiongea na nani? Abu Huraira akamjibu, hapana, simjui. Basi Mtume Muhammad akamjibu, ulikuwa ukiongea na shetani. Hadithi hii inatufundisha kuwa shetani ni muongo, na pili anaweza kuja kwetu katika umbile la kibinadamu au mnyama. Basi si yeye tu, hadi asili ya kabila lake lote, yaani majini. Huko Madina kulikuwa na majini wengi waliosilimu na kuwa Waislamu. Mtume Muhammad aliwahi kusema kuwa mkimwona nyoka akimaanisha jini, msimuue. Mpe onyo mara tatu, asiposikia baada ya hapo basi hayupo miongoni mwa wale waliosilimu, hivyo huyo ni shetani, muueni. Maalim Shafii the Don anasema majini wameumbwa kwa sura mbalimbali za wanyama, lakini wengi wao wameumbwa kwa sura ya mbwa mweusi na nyoka. Mtume wa Mwenyezi Mungu alirasimisha kuuawa majini waliomo majumbani.
isipokuwa aliyekatwa viungo vyake na viwiliwili. Tukimwona nyoka wa nyumbani basi tunamuita, yani tunamwamuru aondoke, kana kwamba tunasema naye na anasikia. Unamwambia kwa kusema, na hapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba utaiacha nyumba hii na utaiepusha na shirki, vinginevyo sisi tutakuua. Ukionekana baada ya siku 3 utauawa. Sababu ya kuuawa siku ya 3 ni kujithibitishia kuwa hakuwa jini wa Kiislamu, kwa sababu kama angekuwa jini wa Kiislamu angetoka nje ya nyumba. Mwenyezi Mungu mtukufu amewapa majini uwezo wa kuibua sura ya wanyama na binadamu. Maalim Shafii The Don anasema wameumbwa kwa sura ya binadamu na wanyama, hivyo basi hufikiriwa kwa picha ya nyoka, nge, ngamia, kondoo, farasi, nyumbu, punda. Wapo majini wenye maumbo ya dragon, yani majoka makubwa yenye kupaa. Yapo majini yenye umbile la bundi, kuna majini wenye umbile la mundu, wapo majini wenye umbile la simba, wengine jogoo, wapo majini wenye umbile la ng'ombe, wengine umbo la swala mdogo, na wapo majini wengine wenye umbile la bata. Wapo majini wenye umbile la kiumbe mwenye miguu mingi mfano tandu. Wapo majini wenye kichwa cha simba na kichwa cha nyoka. Wapo majini wenye kutoa sauti za mbogo. Wapo majini wenye umbo la farasi. Wapo wenye vichwa vya wanyama tofauti na umbile la binadamu. Wapo majini wazuri wenye umbile la kibinadamu. Wapo majini wenye umbo la kunguru. Kunguru hawa hutumwa sana kwenda kusaidia katika kazi za kichawi na kijini, kwa kuchukua nguo za ndani za watu na vitu vingine vidogo vidogo. Kunguru mara nyingi ndio huchukua vitu vya ajabu ajabu ambavyo ndege wengine hawawezi kuvichukua. Wapo majini wenye umbo la fisi na kadhalika. Maalim Shafii The Don anasema kufahamu mambo majini haitoshi kukufanya uweze kujilinda na viumbe hao. Utahitaji maarifa ya kuweza kuwatumia na kujilinda ili usidhulike. Kuna kisa cha Bwana Ibn Masud. Siku moja alimsindikiza Mtume Muhammad mlimani kufundisha majini. Walipofika huko, Mtume Muhammad alichora duara na kumwambia Ibn Masud aingie ndani ya duara hilo na asitoke hadi amalizapo. Wakati wote Ibn Masud alikuwa akitamani sana kutoka, kwa sababu alikuwa akiona vivuli vimemzunguka Mtume Muhammad. Mawazoni akahisi wanaweza kuwa ni maadui zao, hivyo akataka kwenda kumlinda, lakini alisita na kuendelea kusubiri kwa sababu Mtume alimwambia asitoke. Mtume alipomaliza akarudi na kumwambia Ibn Masud kuwa endapo angetoka ndani ya duara hilo basi angeuliwa na hao viumbe papo hapo. Maalim Shafii The Don anayo elimu na ujuzi wa kuweza kukusaidia wewe uweze kuwa na maarifa ya jinsi ya kujilinda na kuwatumia viumbe hawa, ukawa na uwezo wa kuwaona, kuwaita, kujilinda na kuwatumia. Lakini kwa leo naomba tuishie hapa. Wakati wote ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza na usikose darasa lijalo.